Yeah, mambo vipi? Karibu kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo nataka nikuelekeze wewe ambaye simu yako imegoma kuingia internet. Kwa mfano, umeweka laini alafu umewasha data, na ukiwasha data, data haziwaki chochote. Mfano ni huu hapa. Mimi nimeweka laini na ina MBs, lakini nikiwasha data hola haipandishi mnara. So tunafanya fanyeje kusolve hili tatizo? Mara nyingi hili tatizo huwa linapata kwenye line za Halotel au kwenye simu mpya, kwa sababu lazima uiconfigure, lazima uiseti manually ili iweze kuingia internet. Umeona kabisa kwamba sasa hizi ukiangalia salio na bando la maana tu, lakini bado simu yangu imegoma kuingia internet. Sasa ninachotakiwa kufanya mimi ni kwenda kuset. Umeona kwa mfano hapa na MB 3000 kama GB. So tuna setije? Ungana mimi kwenye hii video twenzetu. So cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kwenda kuseti kitu kinaitwa APN au Access Point Network. Kwa unaenda kwenye settings, kama unatumia Samsung, Airtel, Itel, simu gani zote zile, lazima kuna mahali pa kuseti APN. Hiyo APN maana yake ni Access Point Network. Huwa inapatikana kwenye masuala network. So kwa mfano kwenye simu yangu mimi ya Samsung itapatikana kwenye connections, alafu nitaenda hapa kwenye mobile networks, alafu nitaenda hapa kuna kitu kimeandikwa access point network, access point name. Kwa mfano kama kwenye simu yako kuna simu zingine huwa zinakuwa zimeandikwa tu APN. Hapo ndipo pana uchawi wote. Kwa hiyo ukifika hapo unaifungua. Ukiifungua utaona pamekaa namna hii. Wewe kagusa zile doti tatu za pale mwishoni. Simu nyingi huwa zinakuwa zina vidoti vitatu pale mwishoni. Ukigusa hicho kuna kitu utakuta kimeandikwa add APN. Mimi uzuri ni kwamba hii imejileta yenyewe neno add hili hapa. Hapo ndipo pana uchawi. So nitagusa neno add. Ukishagusa neno add, vitu vya kuseti ni vichache sana. Ni vitu vya kuandika tu, ni viwili kama sio vitatu. Cha kwanza kwenye name utaandika jina, kwa mfano kama ni Vodacom, jina la mtandao tuseme Vodacom, Airtel au Tigo. Alafu cha pili cha kuset ni hapa imeandikwa APN. Hapo kwenye APN utaandika tu internet. Basi kwa hiyo utaseti vitu viwili. Ngoja nikuonyeshe mfano hapa. Na baada ya kuseti vitu viwili, ukisha save tu utakuta data zimejiwasha. Yaani utakuta ni sasa ndio ina access internet. So kwa mfano mimi natumia mtandao wa Vodacom, hapa nitaandika Vodacom. Nitapiga okay. Chini yake ni APN nitaandika internet, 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 nitapiga okay. Alafu baada hapo nitagusa save, nitagusa dot tatu za kule mwishoni, alafu nitaandika save. Then nikisha save utakuta automatic, umeona pale juu data zimewaka automatic hizi hapa. Data zimewaka automatic, zile zinaonekana kwa kule nyuma kuna data zimewaka. Umeona kitu kama hicho hapo. So mimi muda wote nikiona network inanisumbua au nikiona internet inasumbua, unakuja huku. Sasa kwa mfano wewe unatumia line ya Halotel. Cha kuseti ni kile kile, utaandika hapa juu, hapa juu utaandika Halotel, chini utaandika internet. Basi una save umemaliza. Na hii tatizo huwa linapatikana sana sana kwenye line za Halotel. Unaweka line na haipandishi mtandao. So ni vitu kama hivyo hapo. Kama simu yako ilikuwa inasumbua kuingia internet, najua sasa hivi itakuwa inaingia internet kirahisi namna hiyo. Bwana, mimi nimekupatia ujanja kama huu. Wewe kazi yako ni kusubscribe, kwa sababu ujanja mwingine unaokusaidia kwenye maisha unapatikana hapa. Yeah, usisahau kusubscribe. Bye.